Ndugu wa Tanzania wenzangu, mbele yetu ni Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika ambaye alikuwa yuko hapa nchini Uingereza kwa mwaliko wa serikali ya Uingereza. Kwa ajili hiyo tunapenda kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Waziri pamoja na ujumbe wako. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ningependa kwanza mwafahamu nani nimekuja nao katika ujumbe huu. Nimefuatana na Engineer Mbogo Futakamba. Yeye ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo. Wiki iliyopita Mheshimiwa Rais imempendeza kumhamishia Wizara ya Maji. Kwa hiyo tukirudi nyumbani yeye anahamia Wizara ya Maji. Profesa Peter Mahamudu Msolla, mtakuwa mnamfahamu, ni mbunge wa Kilolo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Maji na Mifugo, ni mshauri wa Mheshimiwa Rais mambo ya kilimo, na kuna wakati pia amewahi kuwa waziri wa kilimo. Geoffrey Kirenga, yeye ni in charge wa SAGCOT Center. Kwa sasa tuna initiative ya Big Results Now, matokeo makubwa sasa. Tumejiwekea malengo kwamba come 2015 tuangalie kama tunaweza kujikwamua kwenye eneo la usalama wa chakula. Sasa ukija kwenye ukizero in sasa kwenye sekta kama ya kilimo, tuna kila wizara ina Ministerial Delivery Unit. Kwa hiyo kwenye wizara yangu Ministerial Delivery Unit iko chini ya Dr. Mary Sheton, msimamizi wa ofisi. Huyo ndio anayesimamia hiyo kitu. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kupata matokeo makubwa sasa. Tuko pia na Mheshimiwa Subira Mgalu, yeye ni mkuu wa wilaya ya Muheza, lakini pia ni mbunge kupitia viti maalum, na yeye ni mjumbe wa kamati ya kilimo, maji na mifugo. Mwingine ni Job Mika, huyu ni katibu wa waziri wa kilimo, chakula na ushirika. Kwa kifupi, hao ndio nimefuatana nao katika ziara yangu hii. Kwa tumeweka malengo makubwa, mazao mengi, lakini tumejikita kwenye mazao makubwa hasa matatu. Mahindi, tunataka tuongeze uzalishaji wa mahindi kwa kiasi cha tani 100,000 mpaka 2015. Sasa bila shaka mtauliza mtawezaje kwenda haraka namna hiyo? Tunataka sukari pia tuongeze uzalishaji kwa kiasi cha tani 150,000, sababu bado tuko nyuma kwenye uzalishaji wa sukari. Mahitaji yetu ni kama tani 500,000 kama nchi, lakini sisi wenyewe tukichukua viwanda vya sukari, mashamba ya sukari, Mtibwa, Kilombero, yote yale yanazalisha kiasi kama tani 380,000. Lakini pamoja na hayo wala haifiki huko, kwa sababu tani 100,000 ya sukari nyeupe, industrial sugar, hiyo tunayotumia kwenye viwanda kutengenezea biskuti, kutengenezea Coca-Cola, soda na nini, hiyo kila mwaka lazima tuiagize. Kumbe tungeweza pia tuka refine sukari yetu tukafikia hapo. Kwa hiyo tumejiwekea malengo kwamba tunahitaji tuzalishe sukari kwa tani 150,000 ili tuweze kuziba hilo pengo. Lakini pia tunataka mchele. Lakini Tanzania sasa watu tumeongeza utaratibu wa kula, mazoezi ya kula wali yameongezeka. Mimi nilipokuwa mdogo tulikuwa tunakula wali wakati wa sikukuu tu, Christmas, Pasaka, au kama kuna maulidi fulani ndio unajua sasa unakaa mkao wa kula, usikae mbali, uchezi mbali. Lakini sasa hivi Watanzania wanakula wali, na sisi tunazalisha kiasi kama tani milioni 1 mpaka 100,000 za mchele nadhani. Lakini sasa hivi wanaotegemea mchele wetu ni wengi. Kienda Kenya wanataka mchele wetu, nchi yao ni ndogo. Sisi ni 945,000 square kilometers, wenyewe ni about 548. Potential ya kuzalisha si kubwa kama yetu. Tungetaka wale nao sisi tuzalishe halafu pia tuwauzie. Ziko nchi mbalimbali ambazo zinatutegemea. Siku hizi hata Sudan ya Kusini. Juzi juzi nimetuma timu ya wataalam, aliongoza Engineer Futakamba, na walikwenda na madisi na wafanyabiashara. Wakaenda Juba. Tulichojifunza kule, walichojifunza, walichoona, na nilifanya hivyo baada ya waziri wa kilimo kunikaribisha. Tuligundua kwamba mazao yetu, mahindi, mchele, ndizi, vinauzwa South Sudan. Vikifika kule haviitwi kama vimetoka Tanzania. Ndizi wanasema zimetoka Uganda. Mahindi yetu wanasema yanatoka Kenya. Nyanya, vitunguu vile vya kule Karatu vikifika kule Juba wanasema vimetoka Kenya. Halafu tulichojifunza, hata magari yanayopeleka trucks zile semi trailers ni za watu wa Kenya, lakini zimesajiliwa Tanzania. Sasa tukasema hebu tutizame ili soko mbona lipo. Watu wanakuja wanaleta matrucks wananunua. Halafu mbaya zaidi wanatumia mtindo wanaoita kuchumbia mazao. Sijui kama mnaujua huko. Mnaujua eh? Kuchumbia mazao, unakwenda unakuta mahindi bado yako hivi au mpunga huko shambani au kahawa, unasema hii mtu asichukue. Kwa hiyo mimi nitaichukua ikishakomaa. Kwa mtu analipa tu hela in advance. Sasa mkulima hana lolote, anakubali tu. Huo ndio kuchumbia mazao wanaita. Tumekuwa na maeneo mengi ambayo tumepitia pitia. Hivi sasa tumetoka Marks and Spencer, Peter DFID, tumekutana na watu wengi, tulikuwa na round table. Yote hayo tulikuwa tunazungumza tu kwamba hivi tunawezaje kusaidiana na wenzetu hawa walioko huku na hasa katika maeneo ya uwekezaji. Ziko fursa nyingi kama nilivyosema, lakini tunachohitaji ni hizi fursa tunazitumiaje. Sasa kwa upande wetu, hasa ninyi wenzetu ambao mko huku, kikubwa sisi tunachotizama ni kwamba kwanza tunahitaji ninyi mjue sisi kama serikali tunafanya nini kule nyumbani, ili angalau na ninyi muangalie mnaweza mkaingiaje katika kutusaidia. Wenzetu mko huku, bila shaka mmepata na exposure lakini sasa mnahitaji hii exposure yenu mlionayo, mnawezaje kuitumia mnaporudi kule kwetu kutap hii enormous potential ambayo tunayo. Maana sisi kule kwenye kilimo nchi yetu na hekta milioni 44, hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo. Tunacholima nadhani ni kidogo tu zaidi ya hekta milioni 10. The rest hatuilimi. Tuna hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kufanya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji. Katika hizo pia nazo tumeziclassify katika magrupu matatu. Hekta milioni 2.3 ni high irrigation development potential. Hekta milioni 4.3.8 ni za medium potential. Zilizobaki 22.3 ni marginal potential. Sasa how much have we done?
Mpaka sasa tumefanya 450,000 hectares only. So you can see bado tuko nyuma. Kilimo bado kina harubu, vijana hawajakipenda kwa sababu ya zile harubu za kilimo chenyewe. Mimi nilipokuwa mkurugenzi wa umwagiliaji miaka kadhaa iliyopita, 70% ya wakulima wa Tanzania walikuwa wanatumia jembe la mkono. 20% ndio walikuwa wanatumia ng'ombe, 10 tu ndio walikuwa wanatumia tractors. Sasa kidogo tumejitahidi, tumeingiza matrekta, tunatumia mfuko wetu wa pembejeo kutoa mikopo kwa ajili ya watu wanaotaka kununua zana za kilimo. Recently tumeingiza matrekta kupitia Suma JKT. Sasa tumeongeza kidogo asilimia angalau 64 sasa. Tunasema about 64% ndio wanaotumia jembe la mkono. Bado hiyo ni asilimia kubwa. Kwa hiyo utakuta tunapotaka vijana waingie kwenye kilimo, wanaona mimi niingie kweli kwenye kilimo nikaanze tena kufanya namna hii, hiyo biashara mimi siwezi. Kwa tunachotaka kufanya ni kuangalia jinsi tunavyoweza kuongeza mechanization ili vijana wakipende kilimo. Kilimo kiwe cha kisasa, kitoke kwenye kilimo cha kujikimu, subsistence, kiende kwenye kilimo cha kibiashara. Na tumeanza kuona matunda kwa sababu ilikuwa vigumu sana kuwapata vijana na hasa wasomi kukubali kuingia kwenye kilimo. Sasa hivi tumeanza kuwapata vijana wengine graduates. Nimetembea kule Igunga, tunao kama kuna wanaotoka sehemu za Igunga katika eneo lile la Isakamaliwa, tuna vijana wamejiunga kwenye vikundi, wengine ni graduates wana degrees, wengine wanatoka VETA, wengine vyuo vya kilimo. So what we are doing ni kuhakikisha kwamba tunaomba sasa waheshimiwa wakuu wa wilaya wawasaidie vijana wale ambao wanataka kuingia kwenye kilimo, kwanza wapate ardhi. Halafu sisi tunaingia kama serikali kuwawezesha sasa kupitia kwenye mifuko kama huo mfuko wa pembejeo, waweze kupata zana za kilimo, waweze kupata pembejeo ili waweze kuingia kwenye kilimo ambacho kidogo ni cha kibiashara. Tuna vikundi vingine kule Sikonge walianza kama vijana 100, kuna dropouts wamebaki kama 89 90. Lakini wote hao tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunawavutia vijana kukipenda kilimo ili waingie. Mimi nafurahi pia kwamba hata hapa nimeona baadhi, sikumbuki ni nani, lakini baadhi yenu nimeona wamekuwa wana struggle kuangalia wapi kuna matrekta. Na kule Tanzania kuna John Dumelo nadhani anaingiza matrekta kutoka hapa kwa bei kidogo rahisi. Kwa sisi tunachokifanya tu ni kuwa facilitate kama watu wanaweza ku access matrekta kama hayo, Massey Ferguson na aina zote za matrekta, John Deere yakaingia kule. Haya yatatusaidia kuwavutia vijana kuingia kwenye uwekezaji katika kilimo. Kwa sisi kwa kifupi tunachojitahidi sasa ni kuweka mazingira yatakayowezesha Watanzania kukipenda kilimo, waweze kupata ardhi, waweze kupata pembejeo, waweze kupata vitendea kazi kwenye kilimo. Asubuhi hii nilikuwa naongea na baadhi ya wawekezaji nikawaambia, kuna maeneo makubwa mawili. Wengine wanataka kuja kwenye fertilizer, wengine wanataka kuingiza machinery za construction, agricultural equipment. Sasa nikamwambia haiwezekani kila mtu akanunua trekta lake, wala haitotusaidia kila mtu akanunua bulldozer, excavator, compactor, you name it, kwenye construction equipment. Isipokuwa opportunity ambayo mimi naiona ni kutumia uwezeshaji kutengeneza kitu tunachoita kama ni matrekta, tractor hire service centers, ambazo wengine wanaweza wakakodi kutoka kwako. Na kama ni construction equipment, unakuwa na construction equipment hire units ambazo wengine wanaweza kakodi kwako, wewe ukawapa services. Sasa ninyi huku mimi naamini mnawajua watu wa namna hiyo, au nyinyi wenyewe, mradi uwe na michuzi tu ya kufanya shughuli hiyo. Lakini pia kama huna uwezeshaji, kwa sababu wewe unakuwa unajua ni wapi na ni njia gani upite. Baadhi yenu wamefanya namna hiyo. Kwa mimi my appeal to you ni kwamba kila inapowezekana mjaribu kutizama kwanza, mpate information, mtumie ofisi yenu hii ubalozi kupata information ya fursa zipi zipo zinazotuwezesha sisi kama Watanzania kupata uwezeshaji kutoka kwenye serikali yetu wenyewe. Lakini pia kama mkija na joint venture na wenzenu huku, sisi je, tunaweza kuwasaidia namna gani? Lakini lazima nikiri kwamba mara nyingi response kutoka ndani ya serikali huwa sio haraka sana kama private sector ilivyo. Unaweza kuandika mabarua mengi unaona hujibiwi. I'm sure inawatokea hata nyinyi. Sasa nilikuwa na washauri wengine kwamba unapoona jambo hili linatokea, basi pitieni ubalozi. Mimi naamini ubalozi ni faster kidogo. Wanaweza akasema jamani, hapa kuna watu wanataka kufanya hiki. Sasa serikali mnaweza kuwasaidia namna gani? Hata sasa nilikuwa nakutana na baadhi ya watu wame express interest, nataka kuingia kwenye biashara ya fertilizer. Sasa watu wanataka kuingia kwenye fertilizer, lakini wanasema mbona hatujibiwi, mbona hatujibiwi? Nilikuwa nawaambia jamani, pitieni ubalozi, ubalozi nao waweze kuwasiliana na sisi. Na mimi kwenye wizara yangu nitakuwa tayari kabisa kuangalia nini tunachoweza kufanya kuwasaidia ili muweze kuaccess misaada hii kutoka ndani ya serikali. Mimi nafikiri ningeweza kuishia hapo. Ziko fursa nyingine ambazo tumejaribu kuzifanya sasa, ni pamoja na kuanzisha benki ya kilimo, na benki hii itaanza soon, lakini yote lengo ni kwamba iweze kutusaidia kutoa mikopo kwa Watanzania walioko nyumbani na hata walioko nje, ili waweze kuingia katika mnyororo mzima wa uzalishaji wa mazao, kuanzisha kuzalisha, kusindika. Wanaotaka kuingia kwenye viwanda vya mbolea basi waingie, wanaotaka kuingia kwenye ginning processing ya mazao kama ya pamba waweze kuingia, mtusaidie katika maeneo hayo.
Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania,